Serikali imefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya umma. Tujikumbushe kuwa ugonjwa wa saratani bado ni tatizo kubwa hapa nchini kwetu na duniani kote kwa ujumla. Kwa upande wa Tanzania pekee na kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, kila mwaka wagonjwa wapya wanaogundulika kuwa na saratani ni takriban 45,000. Miongoni mwa saratani tano zinazoongoza kwa kuwa tishio kubwa ni saratani ya mlango wa kizazi ambayo inachangia asilimia 20.2, saratani ya tezi dume ambayo ni asilimia 10.7, saratani ya titi au matiti ni asilimia 10, saratani ya koo asilimia 7.9 na saratani ya utumbo mpana ambayo ni asilimia 4.9. Vilevile, kwa mujibu wa takwimu hizo, jumla ya vifo vinavyotokana na saratani vinakadiria kuwa zaidi ya 30,000 ambavyo vinachukua maisha ya watu kila wakati. Kwa mujibu wa takwimu hizi, nasikitika kusema kuwa tumepoteza watu wengi nchini kutokana na ugonjwa wa saratani ambao leo tumekusanyika hapa tukizindua kitabu hiki. Na Mheshimiwa Profesa ametoa hata suggestion kwamba ni muhimu sana kuanzia sasa kwenda mbele, basi na sisi tuwe na vikundi vya watu ambao ni association za watu wenye saratani, ili tuwe na watu wengi zaidi wanaotoa ushuhuda juu ya ugonjwa huu. Watu wengi tunawapoteza kutokana na kukosekana kwa taarifa sahihi. Kwenye kitabu cha Profesa ameeleza watu wengi wanapokwenda kupima magonjwa mara nyingi hawapimi saratani kwa sababu tu ya aina ya maswali tunayoulizwa. Unataka kupima saratani ipi? Kwa nini? Na kwa sababu gani? Haya huwafanya watu wasigundue kuwa saratani ni jambo linalohitaji kupimwa kwa haraka. Taarifa hizo ni muhimu sana. Tunahitaji kujua mapema kabla ugonjwa haujaenda mbali. Saratani ni ugonjwa ambao unaweza kudhibitiwa ukitibiwa na kupona kabisa endapo mgonjwa huyo atapata matibabu kwa wakati. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru tena Profesa kwa kuamua kuwa miongoni mwa watu wanaoleta suluhisho katika tatizo hili kubwa tulionalo. Saratani ya damu inayojulikana ni miongoni mwa saratani kama zilivyo aina nyingine za saratani zinazoathiri jamii zetu kiasi kikubwa sana kwa siku za hivi karibuni. Saratani hii inashika nafasi ya 29 ambapo kila mwaka wagonjwa takribani 130 wamegunduliwa hapa nchini kuwa na saratani hii. Ugonjwa huu unaathiri chembe nyeupe za damu zinazotengeneza kinga zinazojulikana plasma cells, pamoja na kuathiri uloto unaotumika kuzalisha damu ndani ya mifupa na hivyo kufanya mifupa ikose uimara pamoja na kusababisha upungufu wa damu mwilini, yani anemia. Ugonjwa huu unaweza kukaa muda mrefu bila dalili yoyote kwa mgonjwa, ingawa kuna baadhi ya wagonjwa wanaeleza kuwa maumivu makali, kuishiwa damu, yani kuwa na anemia, pamoja na kuvunjika au kusagika kwa mifupa ni miongoni mwa dalili za ugonjwa huu. Pamoja na hayo yote, changamoto za ugonjwa huu wa kutibiwa na kupona kabisa zipo, ili muhimu ujue mapema uweze kuchukua tahadhari. Katika miaka 14 ya kishujaa ya Profesa Mark James Mwandosya amekuwa shuhuda kwetu sote kuwa endapo utafuata taratibu stahiki za matibabu unaweza kupona saratani na kuendesha na kuishi maisha bora. Tunakushukuru tena kwa kuwa wewe umeonyesha kuwa katikati ya ugonjwa kuna tumaini. Muhimu kukubali tatizo, kulikabili tena bila kuchoka katikati ya maumivu. Bila shaka watu wengi tukifuata mfano wako, basi utakuwa kielelezo kwa wagonjwa wengine.